Ila wazazi hawakutaka mimi nifanye, ila mimi nilitumia hii tekniki ambayo nimeizungumza, kwa maana nilifanya vile vitu ambavyo wao walikuwa wanataka nifanye.
Global Exclusive.
Sasa hivi naona kama comedians wengi wanaingia pia kwenye muziki. Wewe pia ni mmoja wa comedian ambao wame step in kabisa, na tunaona ngoma zinatoka na ukiangalia views zinaogopesha, zinaona huyu jamaa ni msanii ambaye mbona kama amekuja hivi karibuni lakini ana mapokezi makubwa sana. Unadhani ni nini ambacho kinasababisha Mr. Mwanya watu wakupokee kiivo kwenye muziki?
Hii ni kwa sababu nilikuwa nimeshajitengenezea mahusiano mazuri na mashabiki zangu. Nilishawahi ku highlight kwamba kuna changamoto ambazo mimi zinanikuta pindi ninapopewa jukwaa.
Yes.
Sasa hizi changamoto hizi kwa sehemu tuzifidie au tuziue, lazima niweke mziki wenye mambo yangu mimi ya ucheshi, sio in a serious way. Na hii ni mara baada ya kupata changamoto kwenye jukwaa moja hivi huko Moshi chuoni Mokuso. Napanda pale saa 8 usiku tayari vijana washa perform mamiziki. Kwa hiyo unapopanda pale kwa ajili ya kuchekesha tu, kutoa hits, maneno inapunguza kitu kinapungua hasa usiku wa manane vile.
Oh.
Umeona, tofauti na hizi show za saa 1, saa 10 mchana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliona kabisa mimi mwenyewe binafsi yangu, sio kwa kuiga au sio kwa kwenda na trending na nini. Binafsi yangu mimi niliona changamoto hiyo kuiua, lazima nitengeneze misondo. Ndio hiyo ambao mashabiki zangu wameelewa na wamepokea na wananitaka kila siku kwamba mbona hatupati mpya, mbona hatupati mpya. Kwa mfano kama hivi karibuni nategemea kutoa nyimbo hivyo. Kwa hiyo nimerejelea kutoka kwenye changamoto. Hao vijana wengine hawa ni kuiga. Yaani hata ukiwauliza, yaani hawaelewi chochote. Nyimbo wameziweka kwenye platform hawaelewi chochote. Wana gain vipi hawaelewi chochote. Ila tu ukiwauliza ni kwa sababu tu wameona Mwanya anafanya na vitu kama hizo, au wameona fulani kafanya. Umeona? Sasa inatakiwa uelewe nafanya hivi kwa sababu gani? Yaani kwa sababu gani na napata nini na nini faida yake na vitu kama hizo.
Okay. Na mziki ambao sasa hivi unaufanya, lengo lako hasa ni nini ukiachana tu na kupata pesa ama ndoto yako kwenye muziki? Kwa sababu kwenye comedian tunaamini tayari una ndoto zako. Hapa kwenye muziki umeingia, unatamani kuwa nani au unatamani kupata kitu gani?
Kwenye muziki hapa sana sana cha kwanza ni kunirahisishia kwenye majukwaa yangu. Kwa sababu kutumia dakika 15, 20, 30 au lisaa kwenye jukwaa, I mean kwa kuongea tu ni kazi kuliko ukawa na package nyingine, I mean full package. Kwa hiyo sana ni huko kuperform vizuri kwenye majukwaa, cha kwanza kuto kuwa disappoint mashabiki. Lakini cha pili ni pesa moja kwa moja. I mean niweze kugain kwa sehemu. Tunajua muziki unazalisha pesa nyingi sana kupitia digital platforms na vitu kama hizo. Lakini pia unipe mileage. Ninajaribu kutafuta kundi lingine pia la watu ambao wanaweza pia wakazidi kunifuatilia. Unajua sijaridhika na namba ambazo ninazo. Na tunajua kuna watu wamespecify kusikiliza mziki tu wao kwenye ucheshi au kwenye masuala ya maigizo hawapendi. Kwa hiyo ninawafuata wale wasikiliza mziki, lakini najaribu kuwapelekea kitu cha utofauti. Kwa hiyo ni kuongeza mileage ya pale ambapo mimi nipo. Hizo ndo sababu zangu tatu za muhimu sana za mimi kuingia kwenye mziki.
Na kwenye swala la tuzo sasa, tuzo za hapa Tanzania lakini tuzo pia za kimataifa, je, ulishawahi kutamani pia kupata tuzo?
Matamanio kwa mtu yoyote ambaye anapambana, ambaye anafanya kitu cha kijamii, matamanio ni siku moja kubi, kama sio kubi nominated au kuchukua kabisa tuzo. Sasa hilo swala tuachie waandaa tuzo na watoa tuzo, kwa sababu wao ndio waga wanaelewa kabisa kwamba yes, huyu mtu ana qualifications za kuingia huku kwetu au ana sifa za kuchukua kabisa, au tuachie wao. Ila matamanio hiyo ni kawaida. Kama waga tunatoa pongezi kwamba hongera bro umechukua tuzo, basi sisi wenyewe waga tuna wish one day tu tuchukue au tutajwe kwenye hizo tuzo.
Sasa hivi comedians wengi sana wameingia pia kwenye tasnia ya kwa maana ya TikTok, kwa maana ya kufanya ngoma ziweze kutrend, au sio, challenges tofauti tofauti wanafanya sana. Kuna baadhi yao inasemekana kama wanajitolea kwa baadhi ya wasanii. Nikataka nifahamu kutoka kwako, je, kuna ukweli wowote kwamba kuna baadhi ya wasanii mnajitolea kuwafanyia bure, ama kila kitu ambacho unakifanya Mr. Mwanya ni lazima ulipwe?
Hiyo sasa hiyo ni mambo binafsi ya mtu. Kwa upande wangu mimi Ni siwezi kusema ni biashara moja kwa moja au siwezi kusema eti ni bure ya moja kwa moja. Ila inategemeana na msanii atakavyokuja. Msanii mwingine unakuta ni mna chemistry nzuri. Yaani nyinyi inatakiwa tu muone challenge imezalishwa, lakini mambo yanayoendelea behind, hayo sasa ni maisha binafsi ya mtu.
Yeah. Okay.
Ila biashara inakuwepo na free inakuwepo, mazungumzo yapo.
Mm. Mm. Mm.
Ni inategemea tu na chemistry baina ya muendesha challenge na mfanya challenge mwenyewe.
Mm. Kuna namna sasa hivi it's like wasanii wanawategemea sana, yaani nafasi yenu comedians, TikTokers na watu ambao ni influencer ni kubwa sana, hasa kwenye kupush kazi za wasanii. Thamani yenu mpaka sasa hivi unaionaje, Mr. Mwanya?
Kwa sehemu tume move, tumepiga hatua moja mbele kwa sababu ya zamani namna ambavyo comedian walikuwa wanachukuliwa na sasa hivi kidogo imekuwa ni tofauti. Nafikiri ni utandawazi vile ambavyo umekuwa na elimu kuhusiana na contents, na umuhimu wa contents kwenye kila eneo, kwa maana ya biashara, kwa maana ya muziki, kwa maana ya mambo tu ambayo yanahusu jamii.
Mm. Mm. Mm.
Wasanii wameweza kuelewa. Lakini pia kwenye uthamani wa kundi fulani la aina ya sanaa fulani, nafikiri watu waelewe pia sio mwanamuziki tu ndo anaweza akapewa airtime, bali pia hata comedian kama ilivyo sasa, bali pia hata mcheza kareti, mruka sarakasi, muigizaji, mkimbiaji, muogeleaji, yoyote, mpiganaji, yoyote yule, so long as tu ameheshimu kile kitu anafanya na kinapeleka burudani, kinapeleka radha fulani kwa eneo fulani, yes, mtu anatakiwa apewe airtime.
Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwa inachukuliwa.
Mm.
Yani ni mwanamuziki tu ndo anatakiwa apewe airtime au anatakiwa ahusishwe kwenye vitu muhimu, au kampeni muhimu.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri watu wameelewa, lakini pia ni teknolojia imeweza kuwa kubwa sana.
Okay. Mm. Kuna mtu ambaye sasa hivi anaangalia hii show na pengine yuko na mama yake, baba yake, ni kijana ambaye anatamani kuwa kama Mr. Mwanya, kwa maana ya kuwa comedian mkubwa kabisa, si ndio? Lakini pia anahisi anakutana na resistance kutoka kwa familia yake kwamba usifanye hiki kitu. Mr. Mwanya, pengine mafanikio gani ambayo mpaka sasa hivi umeyapata kutokana na hii kazi ambayo umeifanya?
Na okay, kwanza lazima tuelewe kitu kimoja, sauti ya mzazi ni sauti muhimu sana.
Mm.
Watu wasije wakanitem kama eti nimefanikiwa, basi wao wanataka wapite njia hizi, wawadharau kile kitu ambacho wanaongea wazazi.
Mm. Yes. Mm.
Ila haya mambo ni imani pia. Ni imani pia kwa sababu Mungu ameumba watu wa aina tofauti tofauti, kwa karama tofauti tofauti.
Mm.
Huyu hiki, huyu hiki, huyu hiki. Waga vinazungumza hivi vitu na waga vinaonekana.
Mm.
Yes. Sometimes unaweza ukawa kweli una talenti na kipaji, watu wasikuelewe. Umeona? Unaweza ukawa cheat kwa kufanya kile kitu ambacho wao wanataka wewe ukifanye, lakini ukajiba kufanya kile kitu ambacho wewe unakifanya.
Mm. Mm.
Majibu waga yanajionesha.
Mm.
Huenda kile ambacho walikwambia wafanye kikajibu zaidi, alafu kile ambacho wewe unakiamini kisijibu, basi wao wako sahihi.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kwa wakati ule umejiba kufanya kitu chako kikajibu zaidi kuliko ni kile kitu ambacho wamekwambia.
Mm.
Sasa nenda ukawape majibu ya kile kitu ambacho wewe unakiaminia na kinazungumza kwenye maisha yako.
Mm.
Umeona? Kuna baadhi ya wazazi wana ile karama ya kukubali kitu hata kama hawajakiona, na kuna aina ya wazazi mpaka waone matokeo ndo wakubali kwamba hicho kitu ambacho wewe unakiamini au unakitaka ni unapaswa kweli kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo aina yote hawa ya wazazi wanatakiwa wasikilizwe na waheshimiwe.
Mm.
Ni wewe sasa mwenye hicho kitu unatakiwa ufanyeje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo binafsi yangu mimi, mfano wangu mimi saizi kiukweli mimi na gain kupitia sanaa, namshukuru Mungu.
Yes.
Ila wazazi hawakutaka mimi nifanye, ila mimi nilitumia hii tekniki ambayo nimeizungumza, kwa maana ya nilifanya vile vitu ambavyo wao walikuwa wanataka nifanye, lakini nilijiba kufanya kitu changu.
Mm.
Kitu changu kimejibu zaidi, nimekuja nimewapa matokeo, nimewapa pesa, nimewapa mahitaji kwa sehemu ambao wamepungukiwa, wameona kabisa kumbe hichi kitu ni advantageous, sio tu kwake, na kimekuja hadi kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wamenibless, wamenibariki, mwisho wa siku hamna gomvi, nafanya.
Mm. Mr. Mwanya sasa hivi labda anaendesha gari gani na kama amejenga wapi?
Hayo ni maisha binafsi ya mtu sasa hayo.
Mm. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye una inspire, mtu ambaye kuna watu wengine wanataka visual inspiration.
Sababu tunapokuwa tunazungumza hapa, tunapokuwa tuna
Mtu akishasikia au akiona inamrahisishia zaidi
sasa hapo kuna majambazi sasa hapo na kuna wezi. Yaani akishasikia hivyo tayari anaanza kuweka kwenye mchoro. Iko hivi, mimi namshukuru Mungu, maisha yangu ya awali na ya sasa hivi ni alhamdulillah.
Yes. Mm. Mm.
Mahitaji yale ya ubinadamu ya umuhimu yale, chakula, malazi, mavazi, makazi, tayari yapo, yote haya yapo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kusema kwamba eti nimejenga, amini nimenunua gari gani, hivi ni vitu ambavyo vinaenda taratibu.
Mm. Mm.
Though kwa sasa hivi mimi nime base, nimefocus sana kwenye production.
Mm.
Yes, nahitaji kufanya sana kazi kwa sasa hivi kulikoni kufanya luxuries.
Mm.
Yes, ndio maana huwezi ukakuta ninavimba niko sheli au ninavimba sijui niko sehemu fulani au ninavimba na usafiri fulani, no.
Mm.
Sasa hivi nimefocus. The time being hivyo vitu vitakuja, mtaviona.
Mm.
Mtaviona kwa sababu nitahitajika mahali, nitachukuliwa video mahali, ni hivyo mtaviona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwe na subira. Kwa sasa hivi mimi nimefocus sana kwenye production kwa maana ya uzalishaji filamu, uzalishaji sanaa yangu mimi.
Mm.
Na kama tunavyojua production ni very cost, lakini pia nimeweza.
Mm.
Nina full production, namshukuru Mungu.
Okay. Big time. Lakini umeshawahi pia kutamani labda kuwa na nyumba kali au sio? Lakini pia ushawahi kutamani kuwa na gari kali. Unaweza pia ukaniambia gari ya ndoto yako.
Hayo sasa hayo.
Eh?
Sasa uone kama hapo nitaipa ya time kampuni ya magari fulani.
Eh?
Nitaipa ya time kampuni ya magari fulani sasa hapo. Na
Mm.
kuna ile kwamba
Mm.
never speaks. Ila niseme tu, yani niseme tu yani matamanio ya maisha mazuri kwa maana ya nyumba nzuri sana, gari nzuri sana, hayo ni maisha ya matamanio ya mtu yoyote ule, mpambanaji yoyote ule, lazima awe na matamanio.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio hayo yanayotupaga hasira ya kupambana kila siku na kukosa usingizi kila siku.
Mm.
Ila kwa maana ya kama ni nyumba, kwa maana ya nyumba, kama ni nyumba ni gorofa, ni kama ni nyumba ni gorofa, ila sio kama lile gorofa la MWIJAKU
Mm. Oh. Mm. Kwa nini?
lile dogo lile.
Ah, dogo. Ghorofa la MWIJAKU la bilioni 1.
Lile bilioni 1 gani?
Si alisema bilioni 1 ile.
Milioni 12 kaka lile. Sema tu hujazungumza na watu vizuri.
Ah? Ile ghorofa milioni 12 Mr. Mwanya.
Lile la milioni 12 la MWIJAKU.
Mm.
Mimi nataka gorofa at least kama hivyo milioni 900, milioni 100, milioni buku, milioni 2000 hivyo.
Mm. Mm.
Kwenye gari hapo, gari la kuanzia, sitaki kampuni ya gari.
Mm. Okay.
Gari kuanzia milioni 50, Mungu akijalia sana milioni hata 100 hivyo.
Mm. Milioni 50, milioni 100. Hizi zetu hizi milioni.
Umesema gari ya ndoto yako. Mimi siwezi kukua kwa eti yani gari iwe ya ndoto yangu afu iwe gari ya milioni 4, milioni 3.
Yeah.
Sasa ndio ni ndoto hiyo au ni umesinzia tu mara moja?
Ah, noma sana. Actually, jamani ni talented sana.
Kwa hiyo.
Okay, sasa Mr. Mwanya, actually tumepiga story nyingi sana. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Lakini kuna kitu mimi nikawa nakitamani kukifahamu huko huko kwenye masuala ya mafanikio. Deals sasa hivi tunaona, au sio? Endorsement zinaingia sana. Yeah. Ni kitu gani ambacho unahisi sasa hivi kinaongezeka zaidi kwenye maisha yako, kwenye economical?
Okay.
Mm.
Kwa maana ya nafanya sana kazi, nafanya sana kazi.
Mm.
Kitu ambacho kinaongezeka ni kwa sababu pia ya pureness of my heart. Kitu ambacho kinaongezeka ni ninazidi kupata watu wazuri kila siku, nazidi kupata watu wapya wazuri.
Mm.
Umeona, kwa maana ndo wao pia wanaweka fursa kwenye maisha yangu, ndo wao pia wanaongeza pesa kwenye maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo ile sickness ya maisha mazuri pia inazidi kukaribiwa kwa sehemu kubwa sana.
Mm. Okay. Unafikiri ni kwa nini vijana wengi sasa hivi wanaonekana kama hawawezi ama hawataki kuwa kwenye mahusiano ya ndoa? Yani ile relationship seriously kabisa kwamba oh, okay, inabidi nioe, hasa watu maarufu, kwa sababu ukiangalia watu maarufu ambao wapo kwenye ndoa ni wachache sana. Unadhani ni kwa nini?
Unafikiri wao wanadhani kwamba wakiingia kwenye mahusiano serious kuna vitu vitakuwa haviji tena kwenye maisha yao, kwa maana ya mashabiki watapungua wa kike, kama ni wa kiume mashabiki wa kiume watapungua.
Mm. Mm.
au kwa maana ya pia ya udangaji wa kisasa, maana huo na wenyewe pia ni udangaji wa kisasa.
Ah.
Kwa maana ya nikimu-highlight wababa watakuwa hawaji, au nikimu-highlight maji mama yatakuwa hayaji.
Oh.
Lakini pia nafikiri sana sana wamelilei humo kwenye kupoteza mashabiki na kwenye kujiuza kisasa.
Wewe uko wapi hapo? Kwa sababu hatuoni mahusiano yako.
Mimi naamini mimi nina kila kitu. Mimi mahusiano yangu mimi yanaonekana jamani, yanajulikana kabisa. Mimi naamini kwamba ukiwa na uhusiano fulani, naamini serious na ukali highlight, unakuwa salama sana, kwa sababu mashabiki pia wana njia nyingi sana na wanakuja kwa mitego mingi sana. Na wewe kwa akili za kibinadamu pia unaweza ukasema mimi nitatumia mipira, nitajiiba, sijui nitawasikiliza. Huwezi kujua, mashabiki wengine ndio hivyo. Magonjwa, wengine majini, wengine wachawi. Unaenda kukutana na shabiki huko hotelini, unasema ngoja nikakutane naye tu nisalimiane naye, kumbe kashaeka mambo yake. Yaani wewe akikutia, akikuangalia tu hivi, mwisho siku ndio hivyo. Kwa hiyo ni very risky. Mimi naamini mahusiano mengi au kutoweka bayana, naamini kuna, mimi binafsi yangu mimi naamini kuna uhatari mkubwa sana wa maisha yangu. Ndio maana nakuwa najikinga kwa kumhighlight yule mtu wangu wa karibu kwamba yeye mkaa hapo ananikingia vile vitu vyote ambavyo vinakuwa vilibidi vije negative kwenye maisha yangu ya.
Okay. Big time. Kama labda una chochote mzee wangu cha kuzungumza, kwa sababu time kama imekata hivi.
Yani mashabiki zangu kama niko mara ya kwanza kupitia Global, amini basi wanifuatilie kwenye mitandao yangu na vitu vingi sana. Recently nategemea kuachia wimbo, lakini pia baadhi ya vipindi vyangu vizuri kupitia YouTube channel yangu ya MR Mwanya TV. Na kuhusu mitandao yangu TikTok, Instagram pia ni MR Mwanya. Basi wanifuatilie huko. Kwa sehemu tumezungumza vitu vingi. Yes.
Okay, big time. Mimi nakubali sana mwanangu ambaye ulikuwepo na sisi toka tunaanza show mpaka time hii. Hope utakuwa umeenjoy kinoma noma. Mimi naitwa Gadizo Gadizo, man behind the MIC time hii. Check na mimi Instagram kama gadizo_tz. Nilikuwa na mwanangu MR Mwanya. Hope utakuwa umeenjoy kinoma noma. See you next time. Bye bye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT.